Kuna makaa ya mawe hapa ofisini.
Wewe no, sio ofisini. Tuzungumzie shirikisho. Twende kwenye shirikisho.
Sasa tunapokwenda katika shirikisho kuna makundi matano yamegawanyika ambayo nyinyi hamuyajui. Kundi la kwanza, kuna kundi la wasanii wa zamani. Kundi lile la zamani walihiti sana, lakini hakukuwa na mpunga, kulikuwa kuna sifa la jina.
Ndio.
Tunakubali sana kitu.
Tunakukubali sana kitaa.
Mademu wanakukubali sana wanaume.
Hawa mpaka leo ukiwapeleka kwenye show wanapendwa, lakini show hawazipati. Steve alikuwa daraja
Wangepata show.
kabisa na kuahidi.
Wazungumzie kina misambano muda mwingine hapo.
Umeshanielewa? Alafu kuna wasanii waliimbaga nyimbo moja wakina Hoteli.
Mm.
Waliimba wakakama wakapita hivi.
Hiyo ni check.
Sijui uncheck, hebu ni check. Nyimbo zao mpaka leo zinapendwa.
Eh.
Lakini wao hawapo katika dunia ya muziki. Tukiwauliza wako wapi, ndio kazi ya shirikisho kwenda kuwachukua wale.
Eh.
Inawezekana walikata tamaa kwa sababu walikuwa wana kipaji, lakini hakuna njia za kuwafanya waendelee kufanya nini muziki.
Mm.
Alafu kuna kundi la tatu hilo.
La tatu.
Hilo kundi la tatu ndio wanajiita masinia.
Eh.
Kwamba muziki wetu si ndio wazee.
Eh, bwana.
Kama nani na nani?
Ndio wale waliojitokeza wengine. Sijui umenielewa. Wenyewe ni roho mbaya tu hapa jamani, hapa asitokee mtu mwingine hapa. Roho mbaya tu. Sisi tunawaita, unajua Kibwengo, wewe bado mdogo ulikuwa humjui Kibwengo.
Kibwengo rafiki yangu nisimjue vipi? Wakati Kibwengo mimi BHK hiyo ofisini kule, ushanifahamu vizuri bwana.
Sisi zamani, wewe ni mtoto.
Wakati anapovua ngado.
Huyu ameenda Bichikomba. Sisi zamani tulikuwa tunaambiwa ukilala angalia Kibwengo.
Eh.
Kibwengo hatari.
Eh.
Umeshanielewa? Sasa hawa masini hao wana kazi zao hizi mbili. Mziki wetu asitokeze mwingine. Sijui umenielewa?
Mm.
Wanaangalia hao huku nyuma wasije mbele, wanaangalia hawa wa mbele wawaabudu wao. Ni kazi sana kutengeneza matabaka hayo ya mziki.
I see.
Hilo la tatu, la nne, la tano.
Alafu la nne hilo. Alafu kuna hawa la tano sasa. Hawa wameshatusua.
Mm.
Hawa wametusua, mzigo upo.
Hawana habari.
Wanaendesha hawana habari na hawa tayari wana zile timu zao mnaita nini hizi?
Mm.
Hizi ni timu lebo.
Lebo, wana lebo.
Wana lebo zao. Kwa hiyo hao wenye lebo wanalinda hizi lebo.
Mm.
Sijui umenielewa. Hawataki hawa chini waje juu. Hawawaajiri kwenye lebo.
Bwana.
Sijui unanielewa.
Mm.
Wanachofanya wenyewe pale zilikuwa zinalindwa lebo.
Mm.
Sijui umenielewa. Lebo hii, lebo hii, lebo hii, lebo. Na zina nguvu na zina fedha.
Mm.
Sijui umenielewa. Sasa Nyerere angeleta kitu kinaitwa muungano. Muungano wa vipi? Kwamba jamani, mtengenezeni hata collab na hawa watu wainue.
Mm.
Hivi shirikisho lazima kwanza lazima tujue shirikisho na watu wangapi nchi nzima. Alafu pili lazima tujue, je, wamekata ada ya kuwa wanachama wa shirikisho?
Mm.
Hivi ukipata watu ada tu wakati watu 300,000 kwa shilingi labda nani moja ya kujiunga 5,000, una how much? Shirikisho linapata nafasi ya kujiendesha.
Kujiendesha.
Kwa hiyo tunajikuta tunaweza tukakopana ndani ya shirikisho kwamba embu wewe katengeneze nyimbo hii.
Mm.
Sijui umenielewa. Namba moja. Namba mbili, shirikisho sio wanamuziki tu, mpaka ma DJs, kwa sababu ndio wanainua muziki.
Eh.
Wewe mjukuu wa Bifarda huyu hapa, mjukuu wa Bifarda.
Sijui
Eh.
Unasikia mambo haya?
umenielewa, ndio wanainua nini muziki.
Ndio.
Kwa hiyo unawachukua wale ma DJs, unawaambia safari hii bwana anakuja hapa labda Chila sijui nani, tunatakiwa kwenda naye mjini, tumbebeni huyu Barnaba huyu abebwe aende.
Mm. Mbebeni huyo.
Sijui umenielewa. Tukakosa weredi huo. Na weredi huo ulikuwa unaenda kugombana weredi. Unajua kama nilivyokuambia mimi ni package.
Mm.
Sawa. Hilo nimeelewa katika hayo makundi matano. Lakini kuna lingine nalo pia ofisini. Wewe najua ni shabiki wa Yanga kindakindaki.